Kigoma. Tunayo hifadhi ya taifa ya Gombe na hifadhi ya taifa ya milima ya Mahale. Maeneo yale ni maarufu kabisa kwa ajili ya utalii wa sokwe, sambamba pia na hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vivutio, lakini hizi hifadhi zingine ambazo sijazisema na zenyewe zinavyo vivutio mbalimbali vinavyopatikana kule. Na labda tu niseme, ndugu mtangazaji, tunapozungumzia hifadhi, kitu kikubwa kinachosababisha hifadhi iwepo tunasema universal outstanding values au exceptional resource values. Lazima kuwe na jambo maalum linalofanya ile eneo liitwe hifadhi ya taifa. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea sifa za hizo baadhi ya hizo hifadhi nne.
Okay. Okay. Karibu unatoka Grumeti. Mara nyingi amekuwa tukipata taarifa kuhusiana na Grumeti. Natamani kufahamu Grumeti Fund ni kitu gani na wanaingiaje katika sekta ya utalii?
Asante mtangazaji. Kwa majina naitwa Domina Mgelwa, afisa mahusiano kutoka shirika la Grumeti Fund. Kwa kwanza, Grumeti Fund ni shirika lisilozalisha faida
Okay.
na kazi yetu kubwa ni kwenye uhifadhi na masuala ya kusaidia jamii ambazo ziko pembezoni mwa hifadhi.
Okay.
Lakini kwenye utalii tuna Grumeti Reserves ambayo inahusika moja kwa moja na utalii.
Mm.
Kwa hiyo tunajua utalii na uhifadhi unaendana. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kusaidia jamii ambazo zinaishi pembezoni mwa hifadhi, kwanza ziweze kuona faida moja kwa moja ambazo zinatokana na masuala ya uhifadhi kwa kushirikiana nao na kwa kuwapa elimu kwamba kwa nini tunahifadhi hawa wanyamapori, kuwaeleza faida ambazo zinatokana na uhifadhi wa wanyamapori, lakini pia tunawasaidia katika kufukuza wanyama wakali na waharibifu hususan tembo.
Ndio. Okay. Ndio.
Tunajua tuna changamoto ya wanyama wakali na waharibifu kwenye maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo kama Grumeti Fund tuna kikosi maalum kwa ajili ya kukabiliana na changamoto hiyo, lakini pia tunafanya mafunzo kwa vijana na wananchi ambao wanakaa pembezoni mwa hifadhi ili waweze kusaidia wenyewe kabla ya sisi kufika. Na tunafanya kazi karibu sana na wenzetu wa TAWA.
Okay.
Sisi tuko kwenye mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti. Kwenye mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA ndio inayoyasimamia.
Mm.
Na tuko hapo kwa ajili ya kusaidiana nao, kushirikiana nao, lakini pia tunafanya kazi za kuzuia ujangili kwenye maeneo hayo ambayo tumewekeza. Tuna vikosi kwa ajili ya kuzuia ujangili, lakini pia tunatoa elimu kwa jamii madhara ya ujangili na kwa nini waache ujangili.
Mm.
Na hii inachangia moja kwa moja kwamba jamii ikiitikia mwitikio chanya, mwisho wa siku uhifadhi unafanikiwa na utalii unafanyika bila changamoto yoyote ile.
Sawa, mpo Serengeti.
Ndio.
Serengeti kwa kiasi kikubwa, mtueleze hali ya ujangili ikoje katika eneo hilo?
Tunaendelea kufanya kazi na jamii na mwitikio chanya.
Okay.
Kwa hiyo ujangili tuseme unapungua kwa sababu jamii inaitikia na tunafanya kazi kubwa. Askari wetu wa doria wanafanya kazi wakishirikiana na askari wa TAWA kwa ajili ya kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa salama.
Okay. Na vipi kuhusu hili la wanyamapori? Maanake ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatajwa mara kadhaa katika maeneo mbalimbali. Hili mnapambana nalo vipi? Elimu hii ambayo mnaitoa inaleta manufaa, yani matokeo yake mnayaona?
Ni kweli elimu hii tunaona manufaa makubwa kwa sababu jamii imeunda vikosi.
Okay.
Vikosi hivyo kila kijiji ina kikosi kwa ajili ya kupambana na hao wanyama, lakini pia wanatoa taarifa pale wanapokuwa wameshindwa wao, tuna namba ambayo wanaweza kupiga bure, na hiyo namba tumeigawa kwenye vijiji vyote.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza kupiga simu bure na ikatufikia kwenye control room, wakataarifiwa kikosi, tukashirikiana kama Grumeti Fund tutakuwa sehemu nyingine kwa ajili ya kufukuza wenzetu wa TAWA wapo, lakini halmashauri ya wilaya ya Serengeti nao tunashirikiana nao, hasa ofisi ya maliasili, lakini halmashauri ya wilaya ya Bunda pia ofisi ya maliasili tunafanya nao kazi kwa karibu sana katika shughuli hiyo ya kufukuza wanyamapori.
Na, okay.
Kwa hiyo tumeungana, tunafanya kazi kwa pamoja kama wahifadhi kuhakikisha zoezi la kufukuza wanyama wakali na waharibifu linafanyika vizuri na jamii inabaki salama kwenye mazingira yao, hasa kwenye mazao, lakini kwenye nyumba, kwa sababu tunajua wanyama wakali waharibifu wanaharibu nyumba.
Mm. Okay.
Kama mfano kuna mazao ndani, tembo anaweza akatokea pale akaharibu nyumba ili apate mazao. Lakini pia inatokea kwa wanyama wengine kama wala nyama, wanaingia kwenye mazizi kwa ajili ya kula nyama, hasa ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo huwa tunashirikiana karibu sana na mamlaka.
Okay. Tena na hili nadhani wote tulijadili hapa. Kwa nini wanyama huwa wanatoka kwenye eneo lao husika? Kwa mfano kama kwenye hifadhi wanaenda kwenye makazi ya watu. Changamoto huwa ni nini? Kwa sababu tunafahamu wanyama wanajua eneo lao la kukaa na mara kadhaa wamekuwepo hapo. Sasa shida ni nini mpaka wanatoka kwenye maeneo yao na kuja kwenye maeneo mengine hapa? Albert.
Labda tuliweke hivi kwa ujumla wake, wanyama kama wanyama jinsi ulivyosema,
Mm.
kiuhalisia wanyama huwa hawatambui mipaka.
Okay.
Kwa hiyo wanapokuwa eneo la hifadhi, wanapokuwa maeneo mengine, kiuhalisia hawatambui kama ambavyo sisi tunatambua.
Okay.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kwa nyakati mbalimbali wanaweza wakatoka maeneo ya hifadhi kwa ajili ya kufata mahitaji kadhaa kama vile swala la maji.
Okay.
Lakini pia yako malisho mengine ambayo yako nje ya hifadhi, wakati mwingine wanayafuata. Lakini kingine zaidi unakuta wananchi sasa wanaokuwa pembezoni mwa hifadhi wanaweza wakawa wanapanda mazao yale ambayo yanawavutia wanyama.
Mm.
Kwa hiyo hivyo vimekuwa ni visababishi vikubwa ambavyo vimefanya sasa tatizo hili kuonekana ni tatizo kubwa.
Na okay. Sawa, turudi kwenye bodi ya utalii. Tumepiga hatua na watalii wameongezeka takriban milioni 5.3 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Unadhani hii imechangiwa na kitu gani?
Okay. Mpaka kama Wizara ya Maliasili na Utalii, kwanza niweze kuweka wazi kwamba kufikisha hao watalii milioni 5.3 na zaidi sio juhudi za Bodi ya Utalii peke yake.
Okay.
Bodi ya Utalii Tanzania inashirikiana na wadau wote. Katika Wizara ya Maliasili na Utalii zipo taasisi nyingi ambazo zinahusika na utalii na uhifadhi.
Mm.
Kwa sisi wote kwa pamoja, pamoja na wadau wengine, kama unavyomuona Grumeti, tupo na tour operators, tupo na wadau wengine, tunafanya kwa pamoja kama timu kuhakikisha tunasukuma gurudumu la utalii hapa nchini na kuhakikisha tunatengeneza nchi yetu iweze kuonekana huko duniani kama nchi bora kwa upande wa utalii.
Ndio.
Kwa hiyo haya mafanikio yamepatikana kama nilivyosema awali, kwanza kwa juhudi za Mheshimiwa Rais ya kuiuza nchi yetu ya Tanzania kimataifa kwa upande wa utalii. Zipo filamu mbili ambazo zimechangia kwa asilimia kubwa tuweze kufikia hapa. Filamu ya kwanza ni Tanzania The Royal Tour.
Mm.
Hii ni filamu ambayo imekuwa maarufu sana duniani na hapa nchini. Filamu hii imesababisha kupatikana kwa watalii wengi wa ndani na wa nje.
Okay.
Niwarudishe nyuma ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Star TV. Kama mnakumbuka 2020 tulipigwa na janga la Uviko 19.
Ndio.
Na jambo hilo lilisababisha nchi nyingi mipaka yao kufungwa, na kama mnakumbuka utalii ni kitendo cha kumove au kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Uviko ilitusababisha tusiweze kumove. Kulikuwa na curfews, lockdown, mipaka ilifungwa na vitu kama hivyo. Lakini kutokana na uongozi imara tuliokuwa nao, sisi nchi yetu iliendelea kuwa live.
Mm.
Tuliendelea kufanya utalii, na kipindi kile tulifanya zaidi utalii wa ndani, kwa sababu utalii wa nje unategemea watalii waje.
Ndio.
Lakini tulianza kutembea sisi wenyewe. Kwa kipindi hiko utalii wa ndani ulianza kupanda sana, na jambo ambalo limechangia kufikisha hapa hawa watalii. Katika hawa watalii hawa milioni 5.300,000 tuna watalii wa ndani milioni 3 na sehemu, na watalii wa nje milioni 2 na sehemu.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo zile juhudi nilivyosema filamu Tanzania The Royal Tour ilikuwa ni mojawapo ambayo ilifikisha, pamoja na juhudi zingine kushirikiana na wadau kuhakikisha tunaenda kwenye jamii kwa watu kutumia mitandao ya kijamii na njia zingine, tunawafikia watu kuambia habari za utalii, namna ya kufika kwenye vivutio vyetu, wataona nini wakiwa pale, watapata faida gani. Na filamu ya pili inaitwa Amazing Tanzania niliyovaa hapa.
Ah, okay.
Ndio. Hii ni filamu ya pili ambayo kama nchi ni mkakati mkubwa wa kuweza kuhakikisha watalii kutoka nje wanakuja Tanzania, lakini hii filamu ilikuwa ni hususan kwa soko la China.
Mm.
Kabla ya hii filamu tulikuwa na Wachina wachache ambao walikuwa wanakuja nchini, lakini baadaye ya filamu kufanyika tumepata Wachina zaidi ya 100,000 ambao wamekuja hapa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hizi ni juhudi za pamoja, sio za bodi ya utalii peke yake. Tumeshirikiana na wadau katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Vile vile ni juhudi za viongozi wetu ambayo wameweza kukaa wakafikiria namna ya kuweza kuifungua nchi yetu kiutalii na kuifanya iwe bora. Vile vile niongelee pale pale, licha ya kufikisha watalii milioni 5, tulikuwa tunashindanishwa kwenye tuzo za ubora wa utalii duniani kama ulisikia WTA.
Ndio. Ndio.
Kuona Tanzania imeibuka kinara, tumechukua tuzo zaidi ya 10.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo mhifadhi hapa ataongelea kwa mfano kuna hifadhi za taifa ambazo zimekuwa bora, hazikuwepo kwenye kinyang'anyiro mwaka jana, lakini mwaka huu zimeingia na zimekuwa bora. Zanzibar imeshinda na Tanzania kwa ujumla tumeshinda kwa Afrika na bara na India.
Okay.
Kwa haya ni mafanikio makubwa ambayo Wizara ya Maliasili na Utalii imeyafikia, na nafikiri tunaendelea kupambana, kuendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na kutekeleza mikakati mbalimbali kuhakikisha tunafikisha watalii zaidi.
Mhifadhi, tuanzie hapa. Miongoni mwa unatoka kanda ya magharibi ambako inapatikana Serengeti, na miongoni mwa hifadhi ambazo zinasifika na zimekuwa zikipata tuzo mbalimbali ni pamoja na hifadhi ya Serengeti. So far, hali ya utalii katika hifadhi hii ikoje na tumewezaje kupiga hatua kwa kiasi kikubwa mpaka kupata tuzo nje ya nchi?
Kama ilivyosema mwanzoni, ni kweli tumeendelea kupata hizi tuzo, na kimsingi hizi tuzo haziji tu kwa kirahisi, ni kutokana na juhudi mbalimbali zinazofanyika, kwanza katika kutoa huduma kwa watalii, lakini pia katika kuboresha miundombinu kwa maana ya barabara, viwanja vya ndege, lakini pia kwa kushirikiana na wenzetu wa sekta binafsi, wawekezaji, maeneo ya malazi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunaamini kabisa miongoni mwa vichocheo vilivyosababisha tukaweza kupata hizi tuzo ni miongoni mwa hizo eneo la kutoa huduma. Lakini pia kama nilivyosema, hifadhi ya Taifa Serengeti ni eneo la urithi wa dunia. Kwa hiyo vile vivutio vilivyoko pale vyenyewe tu vinamfanya mtalii akija aweze kufurahia. Kwa hiyo naamini huo mjumuiko wa kuweza kuona vivutio, lakini pia mjumuiko wa kutoa huduma nzuri vimesababisha tuweze kupata hizi tuzo.
Okay. Na upekee wa Serengeti ni upi ukihusianisha na wanyama wale wanaopatikana na sababu nyingine ambazo umezitaja hapo? Upekee hasa ni upi ambao unaifanya Serengeti kuwa miongoni mwa hifadhi zinazosifika na zinazoaminika ulimwenguni?
Ya, kama nilivyosema, maeneo yamegawanyika kama maeneo mawili au matatu yanayoifanya hifadhi ya Taifa Serengeti kuwa hifadhi ya kipekee.
Okay.
Kwanza nimezungumzia ile mbali ya kuwa hifadhi ya taifa, lakini tayari na hiyo hadhi ya juu ya kimataifa, kwamba ni eneo ambalo linatambulika kama eneo la urithi wa dunia, na mara nyingi huwezi kupata hiyo sifa bila kulinganisha na wengine, tunaita comparative analysis.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa, baada ya kuiangalia Serengeti kitaalamu kabisa, ikagundulika kwamba yapo matukio yanayotokea pale, na nimezungumzia hilo tukio la msafara wa nyumbu, lakini pia ukubwa wa hifadhi na kuwa na maeneo mbalimbali yanasababisha sasa kuwa na mjumuiko mkubwa wa aina mbalimbali za wanyama.
Ndio.
Kwa hiyo ukichanganya sasa na utoaji mzuri wa huduma inasababisha hifadhi ya Taifa Serengeti kuonekana ni hifadhi ya kipekee.
Okay. Afisa mahusiano, ukitazama kwenye hizi takwimu zote hapa zilizotajwa, imeonekana kwamba hata watalii wa ndani pia wanaingia katika hivi vivutio vya utalii. Nyinyi mnadili zaidi na jamii kwa namna moja ama nyingine. Unadhani elimu wanayoipata ama hiki ambacho kimefanyika, idadi hii ambayo imepatikana ni kutokana na elimu imewafikia kwa kiasi kikubwa hawa hizi jamii na wakafahamu umuhimu wa kutembelea vivutio vya utalii?
Ninakubaliana na wewe ndugu mtangazaji, kwa sababu Wakati tunaenda kutoa elimu, pia tunatoa elimu kwa njia mbalimbali.
Okay.
Huwa tunaenda pia kuonyesha sinema wakati wa usiku, sinema za wanyamapori.
Sinema za nini? Ah, okay.
Kwa hiyo tunaweka kwenye projekta, watu wanaangalia wanyamapori, na hiyo pia naamini kwamba imetengeneza ushawishi kwamba hawa wanyama wasiishie kuangalia kwenye sinema, basi waende moja kwa moja hifadhini.
Mm.
Na wakati tunafanya shughuli hizi tunakuwepo na wenzetu wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA.
Okay.
Kwa hiyo pia na wao wanazungumzia vivutio vilivyopo na gharama za kuingia hifadhini. Kwa hiyo wananchi wanakuwa wanafahamu, maswali yao yanajibiwa na wanashawishiwa. Kwa hiyo pia naamini kabisa kwamba imechangia kwamba kuongeza hamasa katika watu kutamani kwenda hifadhini kuangalia vivutio tulivyo navyo.
Okay, tukirudi kwenye bodi, ukitazama sekta ya utalii nchini Tanzania, mara kadhaa kumekuwa na ile dhana kwamba utalii ni kitu ambacho kinafanywa labda na watu wa nje zaidi ama wale watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Na sasa hebu tutoe hofu hapa, gharama za kutembelea hifadhi zetu za utalii ni kubwa ama ni gharama ambazo zinaweza kuhimilika hata wale kwa watu wa kipato cha chini?
Kwa kweli nakushukuru sana ndugu mwendesha kipindi. Ni kweli Watanzania walikuwa na dhana hiyo, na wapo baadhi mpaka sasa wana dhana hiyo kwamba akiona watu wameenda kwenye utalii, wamepanda yale magari ya utalii, wanafikiri ni gharama sana, lakini si kweli.
Mm. Ndio.
Utalii wa ndani, maana tunaongea utalii wa ndani, ni kitu ambacho ni gharama ndogo kabisa.
Ndio.
Nafikiri vipo sehemu zina viingilio vya kuanzia 1000, 3000, na kwa upande wa hifadhi za taifa kiingilio 5900, kiingilio cha juu kabisa 11,800 kwa Mtanzania.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna ambavyo si gharama. Changamoto inakuja, kuna gepu kwenye elimu.
Mm.
Kuna gap kwenye elimu.
Gepu gani hilo?
Sasa unakuta watu wanapokuwa wanaona wanasema mtu anapokuwa anaona labda mtu ameenda mbugani anasema hii ni gharama. Sasa hii gap ambayo ipo ndo tunaendelea kuiondoa kwa wananchi.
Mm.
Tunaiondoaje? Tunajaribu kufikia jamii ya watu, kuwaelimisha zaidi kwamba utalii unawezekana kwa kiasi hiki. Na tunaifikiaje? Bodi ya Utalii Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine kama nilivyosema, tunafanya kampeni maalum wakati tofauti tofauti kuanza kufikia jamii. Hii ni njia mojawapo. Na kwa sasa tuko na kampeni ya kuelimisha jamii ya wanafunzi na walimu, shule za msingi, sekondari na vyuo vya kati, kuwapelekea hizi habari.
Mm.
Ya kwanza tunawaambia kwamba utalii unawezekana, si gharama kama wanavyofahamu. Na cha pili tunawafundisha uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Cha tatu tunawafundisha kuhusu wanyama wakali na waharibifu kama alivyosema mtu wa Grumeti, imekuwa ni changamoto kwa jamii.
Ndio.
Kwa mfano tumeenda shule moja ambapo wenyewe wanakutana na wakazi wa karibu mwambao wa maziwa. Kwa hiyo wanakutana na changamoto ya mamba, pengine na kiboko.
Okay.
Kwa hiyo ni jamii ambayo tunazipeleka kwa wananchi, pamoja na jamii ya kuwapa namna ya kufika kwenye vivutio, gharama, na tunawasaidia zaidi kwa kuwashauri waweze kufanya utalii kwa kutumia makundi, kwa sababu ukiangalia element kubwa ambayo inaleta changamoto kwa watalii wa ndani ni usafiri.
Okay.
Usafiri wa kumtoa hapa alipokwenda kwenye kivutio. Kwa hii tumeiona kama wizara, kwa hiyo tunawashauri watu waweze kufanya utalii kwa makundi. Hata sasa na washauri watu waweze kufanya utalii kwa makundi. Utalii kwa makundi unakuwaje? Kwa mfano kutoka hapa tuseme kwenda hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane, kiingilio ni 5900 kwa mtu mzima anayeanzia miaka 16 na kuendelea.
Ndio.
Lakini kwa mtoto ni 2360. Lakini pale kile ni kisiwa, kuna boti ambapo inabidi upande boti.
Mm.
Ile boti inatumia mafuta. So kulingana na gharama za kuendeshaji ili boti iweze kwenda na kurudi kuwapeleka watalii, inabidi kuwepo na gharama ya mafuta ambayo itakuwa ya boti.
Okay.
Kwa unakuta ile boti kwa mfano kwa sasa ya watu 15 ni 102,000. Ile ukimtamkia mtu 102,000 anaogopa.
Mm.
Anaona kama ni gharama kubwa. Kama yeye hawezi kuimudu. Ndio maana tunawashauri watu wafanye kwa makundi. Wakiwa watu 15 Wakachukua ile boti, kila mtu anachangia 6,000 kama na 500 hivi. Kwa hiyo unaweza kaona kwa namna gani inakuwa imepunguza gharama. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa watu kutalii. Vile vile Serengeti. Serengeti ukisema mtu achukue gari aende hifadhi ya taifa ya Serengeti, kuna kagharama ambako kanaogopesha kwa mtu. Akaogopa, kumbe ni 65,000 au 70,000. Lakini wakichukua gari watu 7 au 8, gharama hiyo inapungua. Kwa hiyo ndo hiyo message tunaipeleka kwa jamii kwa sasa. Sio sasa hivi tumeanza na jamii ya wanafunzi katika sekondari, primary na vyuo vya kati. Na zaidi watu naenda kwenye mataasisi haya, mataasisi ya kifedha, kwenye vikundi mbalimbali, tunaenda makanisani, misikitini, tunaenda kwenye vikao hadi vya mitaa.
Okay.
Kila sehemu tunaenda kupeleka hii message kwa jamii waweze kuelewa kwamba utalii unawezekana, si gharama kwa kama namna unavyowaza, wala si kitu cha wazungu. Nafikiri hii ndio imetuletea pia matokeo ya kuweza kupata watalii wengi zaidi wa ndani, na tunaendelea, tunaamini kama wizara tuko watu milioni 61 kama sijakosea,
Okay. Zaidi ya milioni 61.
zaidi ya milioni 61. Kwa zaidi ya tukipata tu watalii wa ndani milioni 20 kwa mfano, yatakuwa ni mafanikio makubwa kwa sekta yetu. Ndio maana tunaendelea kuifikia jamii zaidi, na ndio maana tumefika pia leo. Tunaamini tukifika leo tutafikia jamii zaidi ya mkoa wa Mwanza.
Okay.
Watu watatusikia na hiyo ujumbe utaupata.
Sawa, watu watatusikia na ujumbe wataupata. Nikirudi kwako, mhifadhi, miongoni mwa kanda ya magharibi, miongoni mwa hifadhi ambazo zipo ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Burigi Chato ambayo yenyewe ipo mpakani kwa Rwanda, Burundi na Uganda bila shaka. Sasa tuzungumzie hali ya usalama, tutoe hofu ambao watu ambao wanahitaji pengine kwenda kutembelea hifadhi hiyo. Hali ya ulinzi na usalama ikoje? Nyinyi kama wahifadhi mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba wanaoingia katika hifadhi hii mfano ya Burigi Chato wanakuwa salama dhidi ya wavamizi kutoka mataifa mengine?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nikuhakikishie tu kwamba hakuna mashaka. Kiuhalisia usalama uko vizuri kabisa. Sisi kama hifadhi kwa maana ya Burigi Chato tunashirikiana na taasisi nyingine, wenzetu wa jeshi la polisi, lakini kama unavyojua eneo lile pia kuna kambi ya jeshi. Kwa hiyo tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo kwa yale matukio ambayo yanahitaji tuwahusishe.
Ndio, ndio. Okay.
Lakini pia kama ulivyotaja nchi zote hizo ziko kwenye jumuiya Afrika Mashariki.
Okay. Jumuiya ya Afrika Mashariki ndio.
Kwa hiyo masuala ya ushirikiano, tunafanya mikutano ya ile mikutano ya ujirani mwema. Kwa hiyo ni kuhakikishia swala la usalama liko vizuri kabisa.
Okay.
Linashughulikiwa kwenye ngazi ya juu kwa maana ile wizara ya East African Community, lakini pia inashughulikiwa kwa ngazi ya chini kwa sisi ambao tuko pale jirani kwa maana hifadhi, jeshi la polisi, lakini pia jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo inategemea na issue namna ambavyo itajitokeza, lakini hatujawahi kupata matukio makubwa ya kutishia kwamba kuna hali mbaya ya usalama.
Yeah. Okay. Na nikirudi kwa Grumeti, nimekuwa natazama hapa, miongoni mwa vitu ambavyo mnafanya ni pamoja na kuwajengea uwezo mabinti kwenye maeneo mbalimbali kuweza kujitambua na masuala kadha wa kadha. Nataka kufahamu Serengeti, ukizungumzia Serengeti ni katika mkoa wa Mara, ni miongoni mwa maeneo ambayo yanatajwa mara kadhaa kuwepo na matukio mbalimbali ya ukatili na vitu kama hivyo. Kwa haya maeneo ya kuzunguka hifadhi, hali ikoje hususan katika masuala mazima ya ukatili na namna ambavyo mnawajengea uwezo hawa mabinti kuweza kujitambua?
Asante ndugu mtangazaji. Grumeti Fund tuna program mbalimbali kama nilivyotangulia kusema ambazo tunazifanya kwenye jamii, mojawapo ikiwa hiyo ya Girls Empowerment, na hii ni program mahususi ambayo iliandaliwa kwa ajili ya mabinti hasa walioko mashuleni.
Ndio. Okay.
Kwanza ikiwa na lengo la kumfanya binti ajitambue na binti pia aweze kutimiza malengo yake, hasa ambao wanasoma, kwamba binti anaweza akawa Mtu yeyote anayetaka, hasa tukitoa mfano mzuri wa kiongozi wetu wa nchi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, inatupa motisha kama mabinti na tunautumia kama mfano mzuri, lakini pia tuna mawaziri wengine ambao ni wanawake.
Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya tunawapa moyo, kama tunasema kuwa motivate, na kwa kuwaalika wanawake wengine ambao wamefanikiwa waje kuzungumza nao, lakini pia kusikiliza changamoto walizo nazo.
Ndio.
Hizi program tunazifanya katika shule za sekondari ambazo ziko pembezoni mwa maeneo yaliyopakana na mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti, shule zote za sekondari, lakini tumewafikia mabinti wengi sana.
Okay.
Wakati tunafanya hizo program pia tunatoa msaada wa taulo za kike.
Okay.
Hii ni kumwezesha binti asikose masomo wakati yuko katika hali hiyo. Hii imesaidia sana na tumeona mafanikio kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kwamba mabinti wengi hawafiki shuleni kwa sababu hizo. Lakini pia kuna mabinti hawapewi kipaumbele kwa ajili ya kwenda shule. Kwa hiyo wakati wa kuzungumza nao na wao tunawatia moyo kwamba kisikukatishe kitu chochote tamaa, fikia malengo yako, lile unalotaka kuwa linawezekana. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sana na imewapa moyo mabinti wengi, na ukizingatia Grumeti pia huwa inatoa nafasi za ufadhili kwa wanafunzi ambao wamefaulu vizuri wanaopakana na maeneo hayo zaidi ya vijiji 21.
Okay.
Kwa hiyo nafasi hizo za ufadhili tunautoa kwa uwiano sawa, vijana wa kiume na wa kike. Wakati tunatoa ufadhili tuliona nafasi vijana wa kike wanakuwa wachache. Tulipokuja na hiyo program kwamba kuna tatizo gani, kwa nini ufaulu wa kike unakuwa kidogo kuliko wa kiume, tukagundua hilo kwamba kwanza ni hiyo changamoto kwamba jamii bado haijampa kipaumbele mtoto wa kike, kwamba anatakiwa kwenda kupata elimu.
Na mkagundua nini? Okay.
Binti akifika nyumbani anatakiwa afanye shughuli za nyumbani, lakini kijana wa kiume ana muda wa kukaa na kusoma, lakini pia na kucheza mpira kwamba ana refresh.
Anaenda kucheza mpira hapo.
Lakini pia binti akiwa kwenye hiyo changamoto, tumesema wakati wa tunagawa taulo za kike kwamba kuna kipindi binti anashindwa kuhudhuria masomo yake kwa sababu yuko katika hali hiyo. Kwa hiyo tukaja na kwamba tugawe taulo za kike ambazo anaweza akazitumia mwaka mzima. Kwa hiyo program tunafanya kila mwaka. Hizo ni reusable pads zinaitwa.
Okay.
Tunazigawa, wanaweza akazitumia. Kwa hiyo hii imesaidia sana, na mpaka sasa tunaona kwamba wanapoleta majina ya watoto ambao wanaenda kufadhiliwa, kuna uwiano ambao unaendana na watoto wa kike na wa kiume, nafasi zinaendelea kuongezeka, mabinti wanaendelea kuongezeka kuja kwenye kusoma zaidi.
Okay.
Lakini pia hao mabinti pia wanapewa priority ya ajira. Ikitokea nafasi za ajira kwenye kampuni, sio mabinti tuna wa kiume, hao hasa hasa ambao wamefadhiliwa. Kwa hiyo wanakuwa na priority kwenye kuajiriwa na shirika, tofauti na wale ambao hawajafadhiliwa.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa imepunguza pia kwamba umempa ufadhili mtu, lakini baadaye ajira inakuwa wapi.
Ila watoto wa kike wana fursa nyingi. Wakati mwingine ndio maana anasema watoto wa kiume wanasahaulika. Mtoto wa kike utasikia mtoto wa kike amepewa ufadhili wa huku na nini. Haya, mtazamaji, niko na wageni wetu hapa studio. Albert Mzirai, huyu ni kamishna msaidizi wa hifadhi TANAPA kanda ya Magharibi, lakini Roda Michael Kabarua, huu ni mkuu wa kanda ya Ziwa, bodi ya utalii Tanzania, lakini nipo na afisa mahusiano kutoka Grumeti Fund Bi Domina Marco Mgelwa, na pamoja tunazungumzia mafanikio ya sekta ya utalii kwa sababu tumearifiwa kwamba tumepiga hatua kwa kiasi kikubwa, watalii zaidi ya milioni 5.3 mpaka kufikia wakati huu. Sasa tutazame, mtazamaji pia unaweza ukashiriki nasi kwa usipige simu sasa hivi, nitatoa wakati wa kupiga simu. Namba ya simu ni 0788 2053 74. Mtazamaji, kwa sasa usipige simu, tuma tu ujumbe mfupi wa maandishi, lakini hapo baadaye nitatoa nafasi ya kupiga simu, na mliotuma ujumbe pia nimeuona, nitausoma kwenye maswali watayajibu hapa. Tuzungumze hili bodi ya utalii. Mpo Mwanza na sasa hivi tupo katika kipindi cha maonesho ya Nane Nane, na nyie mmefika hapo, mmefika kufanya nini? Bodi ya utalii mnafanya kitu gani huko kwenye sikukuu za Nane Nane? Nyie ni wakulima?
Asante. Sisi sio wakulima. Sisi ni wakulima lakini kwa majukumu sisi sio wakulima.
Okay.
Sisi tuko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii.
Ninavyosemea Bodi ya Utalii nisemee tu kama wizara, kwa sababu Bodi ya Utalii ndio mratibu.
Mm. Okay.
Pamoja na majukumu tunayoyafanya Bodi ya Utalii Tanzania katika utangazaji, tunaratibu maonesho mbalimbali ya ndani na ya nje.
Mm.
Kwa maonesho ya kilimo maarufu kama Nane Nane ni mojawapo ya maonesho ambapo Bodi ya Utalii ya Tanzania imeratibu Wizara ya Maliasili na Utalii kushiriki kwenye maonesho hayo kwa ajili ya kutangaza vivutio vya utalii na kutoa elimu ya utalii na uhifadhi.
Okay.
Kwa hiyo Nane Nane mwaka 2025 pale Nyamhongolo tupo, tuna banda ya Wizara ya Maliasili na Utalii, sio Bodi ya Utalii.
Okay.
Tuna banda ya Wizara ya Maliasili na Utalii na tuna taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Nikianza na Hifadhi ya Taifa Tanzania TANAPA wako pale, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori TAWA wapo pale, Wakala wa Huduma za Misitu TFS wako pale, Chuo cha Taifa cha Utalii NCT wako pale, Bodi ya Utalii Tanzania tuko pale, Idara ya Utalii wako pale. Kwa tuna na wadau pia kama Grumeti Fund wako pale.
Mm. Mm.
Na wadau wengine, Amenit nimemuona, Amenit Safari yuko pale.
Okay.
Kwa pamoja kama wizara tumekuja kama full package. Tumekuja kama package iliyokamilika. Sisi sio wakulima, lakini kimsingi Nane Nane ni mojawapo ya platform au fursa ya kuweza kutusaidia sisi kufikia jamii.
Mm.
Jamii kubwa ya Watanzania ambao wanafika kwenye maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya sababu mbalimbali. Kwa tuko pale tuna banda na pale tunatoa elimu kama nilivyosema awali ya uhifadhi. Tunaposema uhifadhi, uhifadhi wa wanyamapori, misitu pamoja na mazingira kwa ujumla. Tunatoa elimu ya utalii. Katika kutoa elimu ya utalii tumeandaa vifurushi au tourism packages special kwa ajili ya Nane Nane sasa 2025, ambapo wananchi wakifika pale wataweza kujiandikisha na kuweza kupata fursa ya kutembelea maeneo ya vivutio vyetu kwa bei nafuu.
Ah, okay. Okay.
Kwa maana yake ni kama ofa fulani ambayo iko pale. Kwa sasa tumeandaa ofa ya kutembelea hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane kwa sababu ni hifadhi ambayo iko karibu na sisi. Tuna ofa ya kufanya utalii wa mjini Mwanza City Tour.
Okay.
Watazamaji waweze kufahamu kwamba mji wa Mwanza ni mji ambao una historia yake na kuna vivutio vya historia, vivutio vya utamaduni, tuna ziwa Victoria, tuna fukwe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna pale wakifika pale kwenye banda letu waweza kupata fursa ya kuweza kupata hivyo vifurushi kwa bei nafuu kabisa. Na pia Hifadhi ya Taifa Tanzania wako pale wanatoa elimu ya namna ya kufika kwenye hifadhi zetu tulizonazo kama alivyosema mhifadhi kabla, tuna hifadhi 9 kwa huku kanda ya magharibi, na wanatoa taarifa ya namna ya kufika, uhifadhi unafanyikaje na vitu kama hivyo.
Mm.
Tuna watu wa TFS wa pale wana asali, wana miche mbalimbali ya matunda na ya mbao na asali ya nyuki wadogo na nyuki wakubwa.
Mm.
Kwa hiyo wananchi wakifika pale watapata mambo mengi kabisa. Na pia watu wa TAWA na Grumeti wamekuja na vifaa kabisa ambavyo vina demonstrate namna kuwatoa wanyama kwenye maeneo ambayo yatakuwa yamevamiwa.
Okay.
Wanaonyesha kwa demonstration namna ya kujikinga na hao wanyama. Kwa mfano ukikutana na tuseme na fisi huku kanda ya ziwa fisi ni wengi.
Mm. Fisi wengi ukipita tu hata hapa usiku unaweza ukakutana naye.
Kwa hiyo pale wanapewa elimu kwa demonstration namna ya kuepukana nao.
Mm.
Ukikutana na fisi kama wewe ndugu mtangazaji, ufanye nini ili kuokoa maisha yako na vitu kama
Na wengine wanapanda fisi. Fisi ni usafiri huo.
sasa hiyo ni tamaduni, huo pia ni utalii. Utalii wa utamaduni. Kwa hiyo nitoe tu ujumbe huu kwa wananchi ambao wananisikiliza popote walipo.
Mm.
Kule Nane Nane tupo live, tuko full package. Ukifika pale maswali yote ambayo utakuwa nayo kuhusu Wizara ya Maliasili na Utalii utayapata pale. Wapo idara ya utalii pale wanatoa elimu namna ya kufungua kampuni za utalii, namna ya kupata leseni za tour guide. Sasa hivi tour guide wanaongoza watalii wanapewa leseni, utaipataje? Sera, taratibu, kanuni zinazoongoza Wizara ya Maliasili na Utalii, vyote viko pale. Namna ya kujiunga kwenye vyuo vyetu. Tunatengeneza wataalamu kama sisi. Sisi tumesoma kwenye vyuo hivi vya utalii.
Okay.
Kwa hiyo tunatamani pia tutengeneze kizazi chenye utalii kwa watu, kwa Watanzania. Utalii ni kada ambayo pia wanafunzi au jamii inatamani kuwa kwa vizazi vyao.
Mm.
Kwa hiyo pale tuna vyuo ambavyo vinatoa wataalamu wa utalii.
Okay.
Tuna chuo cha Pasiansi cha wanyamapori, chuo cha taifa cha utalii pia tuko pale. Kwa Kwa hiyo nikaribishe wananchi wote katika viwanja vya Nane Nane wakaribie, tuna mambo mazuri sana.
Sawa, nikiwa napitia pia ujumbe hapa mtazamaji, sasa unaweza ukapiga simu pia. Unaona wakati huu unapitia ujumbe, lakini na wageni wangu watakuwa wanasaidia kujibu baadhi ya meseji ambazo mmezituma hapa. Na nikirudi kwa TANAPA kanda ya Magharibi, miongoni mwa changamoto ambazo mara kadhaa zimekuwepo katika hifadhi zetu za taifa ni pamoja na miundombinu, na hata wakati fulani mwezi Machi hapa, okay, nitarudia hapo kwenye mwezi Machi. Ngoja tupokee hii simu kwanza. Habari za asubuhi mtazamaji,
Habari ya asubuhi nzuri.
unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Paul Jane, naongelea kutoka Dar es Salaam.
Poje, karibu sana.
Asante. Mimi naomba nimuulize vitu viwili. Kwanza amesema anatoa elimu kuhusu jinsi ya kukabiliana na wanyama na vijiji vilivyozunguka na hifadhi. Ikitokea wanyama wamekaidi kufukuzwa na anaona yuko hatari ya kuuawa, je, anaruhusiwa kumuua au akimuua, nyinyi kwanza mnachukulia kwamba ametenda kosa na shtakiwa kwa kuua mnyama? Manake wakati mwingine tembo anataka kuingia kwenye nyumba, unamfukuza akataa, njia ya kujiokoa ni kumuua. Lakini ukimuua wewe ukija unasema umeua nyara za serikali, kesi kwanza moja kwa moja. Sasa bila wawe mlipe compensation. Hiyo ya kwanza. La pili, kuhusu uwekezaji, je, wamefanikiwa kushawishi watu wawekeze kwenye mahoteli yenye hadhi, labda five star hoteli huko? Labda wanategemea beach collection, lakini watu wakimaliza kutalii pale wanapanda ndege, labda wanaenda Zanzibar au wanaenda nchi jirani. Sasa na hiyo inatokana na swali, je, hizo hifadhi zote zinajitegemea au zinategemeana? Kuna baadhi ya hifadhi inabidi zipewe ruzuku ili zijiendeshe. Ndio maswali yangu hayo mawili.
Aha, asante sana Poje kutoka huko Dar es Salaam. Amezungumzia swala hivi, ukikutana na tembo ukatumia mbinu, miongoni mwa mbinu huwa unatumia nyuki ama hebu tueleze huwa mnatumia nini kukimbiza tembo?
Kufukuza tembo kuna mbinu nyingi zinazotumika.
Okay.
Tunaanzia mbinu nyepesi unaenda mbinu ngumu kutokana na hali ya tatizo, kwa sababu kuna saa ukitumia mbinu nyepesi tembo anaondoka, hauna haja ya kutumia mbinu nzito.
Okay. Ndio.
Njia nyepesi ya kwanza huwa ni kupiga makelele, na kupiga makelele hayo unaweza ukatumia vuvuzela, unaweza ukatumia honi ya gari hiyo, kwa sababu tembo ana uwezo wa kusikia kelele sana.
Okay.
Kwa hiyo kelele inamkera, akikereka anaondoka kwenye hilo tukio.
Yeah, okay.
Lakini huwa kuna tochi zenye mwanga mkali pia zinatumika katika kufukuza tembo kwa sababu ya uoni wake hafifu, na ni usiku, ukimulika tochi inasababisha kero. Lakini pia kuna mbinu zingine za kumfukuza tembo. Ukiona njia hiyo haijafanikiwa, unaendelea kuongeza namna zingine. Kuna vilipuzi ambavyo vinatumika. Tuna vilipuzi ambavyo tunaita silver crack. Kiswahili chake itakuwa ni changamoto kidogo, lakini kwa sababu waliotengeneza wameviita hivyo inabidi tuendelee. Tunaviita vilipuzi. Kwa hiyo ni mjumuisho wa vilipuzi. Vilipuzi hivyo kwa hiyo pia vinasababisha usumbufu.
Yeah, okay.
Ule usumbufu anaweza anakereka akaondoka. Vilipuzi ni pamoja pia hata risasi pia inalipuka.
Okay.
Kwa hiyo hizo pia zinasababisha usumbufu. Lakini pia tuna matofali ambayo tumeyatengeneza kwa kuchanganya kinyesi cha ng'ombe na pilipili, ambako kinaweza kinyesi hicho kimefyatuliwa, ni kama tofali tunaita, lakini kimewekwa kwenye ndoo, ina shepu ya ile ya ndoo, ndoo ndogo, imefyatuliwa.
Okay.
Tofali hizo zinapangwa pembezoni mwa eneo la kama ni shamba linapangwa, alafu inawashwa moto, unatoa moshi ambao una pilipili. Sasa moshi wenye pilipili tunajua ikiingia machoni au ikiingia puani inasababisha kero na tembo hawezi kupita hilo eneo.
Okay.
Lakini pia kuna hilo la nyuki ambalo umelisemea kwamba ile sauti ya nyuki. Na kwa hiyo tunashauri mara nyingine nyuki wanaleta faida mbili, watakusaidia kufukuza tembo, lakini pia utavuna asali. Kwa hiyo watu wanaoishi pembezoni pia tunawaambia kwamba mnaweza mkaweka mizinga ya nyuki pembezoni mwa shamba ili kuzuia hilo tembo.
Yeah, okay.
Lakini pia kwenye hilo la namna ya kujilinda, naomba nimwachie mhifadhi hapa, anaweza akalisema kwamba inatokea alivyosema kwamba je, kama imekuja anaua anafanyaje? Kama yeye ataweza kuua tembo, sidhani kama ni rahisi, lakini mnyama mwingine atazungumzia, kwa sababu kumuua tembo ni mnyama mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo kusema unamuua ni Jambo lingine, lakini kwa wanyama wengine pia kuna kitu kinaitwa self defense.
Okay.
Mhifadhi atalizungumzia zaidi.
Okay, mhifadhi, kama una jibu la hili swala kwamba umetumia mbinu zote hizi lakini kama ndio tembo bado anakuja, je, unaruhusiwa kumuua?
Kiuhalisia huu huruhusiwi.
Okay.
Huruhusiwi kwa sababu kama alivyoleta muuliza swali anatambua vizuri kwamba ni miongoni mwa nyara za serikali. Kwa hiyo unachotakiwa baada ya kutumia hizo mbinu nyingine, lakini kikubwa zaidi ni kutoa taarifa ili sasa wataalamu wenyewe waweze kuja na hatimaye kuweza kushughulika na tatizo hilo.
Okay. Okay.
Kwa sababu tunaamini wewe kama mwananchi, hatuamini kama unao huo uwezo na hizo mbinu za kuweza kukabiliana naye.
Sahihi.
Kwa hiyo njia nyepesi ni kutoa taarifa kwa wataalamu ili sasa waweze kukabiliana naye.
Sawa.
Na hizo taratibu zipo.
Okay.
Kama mnyama anaonekana kuwa msumbufu kupita kiasi na inaonekana kwamba anaelekea kuhatarisha maisha, basi utaratibu wa kumuondoa huwa unachukuliwa.
Yeah, okay. Sawa. Nilikuwa wakati ule, wakati napitia ujumbe mwingine hapa, wakati ule nilikuwa nazungumzia swala zima la miundombinu, na hapo hapo kuna mtu akagusia na swala la uwekezaji. Vipi, tupo katika hatua gani? Nilikuwa nazungumzia Machi 16 alikuja pale kamishna wa hifadhi shirika la hifadhi ya taifa TANAPA Musa Nasor Kuji. Alifika nadhani ilikuwa Burigi Chato. Alipofika Burigi, miongoni mwa vitu ambavyo alizungumzia ni pamoja na uwekezaji katika hii miundombinu. Miundombinu yetu tumewekeza kwa kiasi gani? Tunasikia sekta ya utalii imepiga hatua, lakini je, miundombinu yetu iko vizuri kwa kiasi gani? Swala la uwekezaji pia likoje? Masuala ya malazi watu wakifika pale.
Ya, ni kweli kabisa tumeendelea kufanya hizo juhudi kwa ajili ya kuboresha miundombinu kwa maana ya barabara ndani ya hifadhi. Maeneo mengi ya hifadhi niseme kiuhalisia yanapitika karibia mwaka mzima, isipokuwa tu baadhi ya misimu na haswa pale panapotokea kwamba kunakuwa na mvua nyingi. Lakini maeneo mengi yanapitika na watu wanaweza wakapita tu vizuri ndani ya hifadhi.
Okay.
Na bado juhudi zinaendelea kuhakikisha kwamba miundombinu inaendelea kuboreka ili hatimaye basi wageni wanapokuja waweze kufurahia utalii wao ndani ya hifadhi.
Sawa, naomba nipitie hapa.
Kuhusu swala la uwekezaji, kama nilivyosema, pamoja na kufanya mambo ya uhifadhi, lakini bado tunasisitiza masuala ya utalii.
Karibu.
Kwa hiyo niseme kwamba wananchi wameendelea kupata hamasa kwa ajili ya kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali ya hifadhi.
Okay.
Kwa mfano, hifadhi ya taifa Serengeti ni mojawapo ya hifadhi inayokimbiliwa sana na wawekezaji. Labda nitoe wito tu hapa sasa kwamba wajaribu wananchi kuangalia na maeneo mengine kwa sababu tayari yameshafunguka. Kwa mfano, hifadhi ya taifa ya Ruaha tunafahamu kwamba tayari serikali imeshafanya juhudi za kujenga uwanja wa ndege pale.
Okay.
Lakini pia bado kuna barabara ya lami inayotoka hifadhi ya taifa ya Ruaha makao makuu pale Msembe mpaka Iringa mjini. Barabara ile nayo inajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo maeneo hayo yamefunguka, achilia mbali hifadhi za kama Mikumi ambapo ni njiani kabisa, access yake iko vizuri. Kwa hiyo tutoe wito tu kwamba watu waendelee kufikiria zaidi kuwekeza pia kwenye maeneo hayo.
Okay, naomba nipitie baadhi ya maswali. Kuna mtu hapa ameuliza, okay, anaitwa hajaweka jina lake lakini ana maswali kadhaa. Swali lake la kwanza anadai kwamba kwa nini hakuna matangazo ya vivutio vya utalii barabarani kama sekta nyingine ambavyo wanafanya. Ukipita mjini hapa kuna zile billboards, kuna maeneo pia wanabandika bandika hayo maposta na nini huko barabarani.
Ndio.
Kwa nini hatuoni matangazo ya utalii? Anauliza hivi.
Okay. Nafikiri matangazo yapo, billboards zipo. Barabara ya kutoka hii Buhongwa kuja mjini nafikiri viko vibao, sio billboards. Billboards ni zile kubwa, lakini viko tu vibao ambavyo vinaonyesha hifadhi ya taifa ya Saanane.
Ndio.
Lakini pia pale kiwanja cha ndege kulikuwa na Na billboard ambazo zilikuwa zinaonyesha vivutio vya utalii hii kanda yote, lakini kutokana kulikuwa kuna maendeleo yanafanyika, kuna boresho kiwanja cha ndege, kwa wakasema tutoe kwa muda.
Mm. Okay.
Tuliweka pale kwa sababu billboard huwezi kuweka tu kila sehemu, lazima uweke strategic points.
Sahihi.
Kwa hiyo waliweka pale wakiamini strategic point ambao wasafiri wa ndani na wa nje wanapita pale, lakini limetolewa kwanza kwa muda kutokana na ujenzi unaoendelea.
Okay.
Lakini vile vile tunaendelea kutokana na bajeti itakavyokuwa, tunaendelea kuviweka katika maeneo ya kimkakati. Tutaweka kwenye vilikuwepo, Sirari lilikuwepo na pia likatolewa kwa sababu kulikuwa pia na maboresho yanaendelea mpakani. Kwa hiyo tunaweka kwenye mipaka ya nchi, tutaweka kwenye viwanja vya ndege, vituo vya mabasi na maeneo mengine ambayo yataonekana ni ya kimkakati. Kwa sasa vipo hivyo vichache, lakini serikali inaendelea kuviweka kwenye maeneo niliyoyataja.
Okay.
Ndio.
Sawa, Juma Francis kutoka Biharamulo anasema Kagera binafsi nawapongeza kwa elimu nzuri ya sekta ya utalii, lakini huyu anauliza kama chui kaingia maeneo ya watu anaua nyama na watu, je, tumwache endelee kuwa hata tusubiri wataalamu? Si aliambiwa atoe taarifa eh? Toa taarifa ndugu yangu, unaweza ukapigana na chui. Haya, huyu okay, asante sana. Lakini kwa kweli huyu anasema ni sawa, wanyama ni vivutio vya utalii, lakini huku kwetu ndovu wanazagaa sana, wanaua watu sana, wanakula mazao yetu, saa hizi wanakula mbaazi zetu, na ukiangalia mwingine anategemea. Tunaomba msaada maliasili tusaidie kupeleka anasema kupeleka selu hili tutoe mazao yetu kwa utulivu. Bila shaka alikuwa anasema hivyo. Huyu anatoka Nachingwea huko Lindi. Tembo, kilio cha tembo, maeneo mengi wanazungumzia swala hilo. Tugusie hili la sasa hivi tunashuhudia hifadhi haziongezeki ama ardhi haiongezeki, ila watu wanaongezeka, na kuongezeka kwa watu kuna athiri kwa kiasi gani pengine maendeleo ya hizi hifadhi ambazo tuko nazo, na pengine serikali sasa inafanya kitu gani kuendelea kuwepo na hawa watu kwa sababu watu wanaongezeka, maana yake mahitaji yao ya kwenye ardhi pia yatafanya nini? Yataongezeka. Na mara kadhaa kumekuwa na changamoto ambazo zinahusisha hifadhi na jamii na vitu kama hivyo. Sasa serikali inafanya kitu gani hapa bodi ya utalii ili kuhakikisha kwamba hivi vitu vyote vinaenda sambamba?
Sawa sawa, asante kwa swali zuri, lakini mimi nipenda tu nimkaribishe mhifadhi aweze kulijibu zaidi.
Karibu mhifadhi.
Nashukuru ndugu mtangazaji, ni kweli umeliweka vizuri kwamba ongezeko la watu kiuhalisia ni lazima litaleta madhara kwenye uhifadhi, na hii inatokana na kwamba kunakuwa sasa ni kama kushindania ardhi.
Mm. Ndio.
Wanyama wanahitaji kutumia hilo eneo, lakini binadamu nao wanahitaji kutumia hilo eneo, na kama nilivyosema, wanyama wao hawatambui mipaka.
Mm.
Kwa hiyo watakuwa wanaenda kulingana na kufuata yale mahitaji yao. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo wanyama wamekuwa wakiishi. Sasa serikali tayari imeshaliona na imeendelea kuliona kwamba hili kiuhalisia ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ziko hatua mbalimbali ambazo zimeshachukuliwa na zinaendelea kuchukuliwa.
Okay. Okay.
Mojawapo ya hatua ni kufanya au kutengeneza mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Okay.
Sasa hili linafanywa kwa kuratibiwa na Wizara ya Ardhi, lakini na ile Tume ya Mipango. Kwa hiyo unapokuwa na mipango ya matumizi bora ya ardhi, maanake utaweza kugawanya eneo lako vizuri la kijiji kwamba ni maeneo yapi yanafaa kwa kilimo, ni maeneo yapi ya ufugaji, lakini ni maeneo yapi yanafaa kwa kilimo. Sasa kwa kufanya hivyo unaweza ukapunguza hiyo migongano kati ya binadamu na wanyamapori.
Okay.
Hilo limekuwa ni la kwanza, lakini lingine ni serikali kuhakikisha kwamba haya maeneo yaliyohifadhiwa, kwa sababu yamegawanyika kwenye maeneo mbalimbali.
Okay.
Ziko hifadhi za taifa, yako mapori ya akiba, lakini pia ziko hifadhi za misitu. Ni kuhakikisha kwamba maeneo haya sasa yanaonekana vizuri kwa kuwekewa alama zile za mipaka, beacon, ili sasa wananchi waweze kutambua, na hata kama ni kuingiza mifugo yao wasiweze kuingiza kule, kwa sababu tayari Wanaelewa kwamba hili ni eneo la hifadhi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ziko hizo hatua mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukuliwa, lakini pia tayari serikali imeshafanya maboresho kwenye tunasema ni kifuta jasho.
Okay.
Baada ya madhara kutokea, serikali imefanya maboresho kulingana na vile viwango ambavyo wananchi wanapaswa kulipwa. Kwa hiyo nadhani serikali imeendelea na itaendelea kushughulika na swala hili kulingana na hiyo mikakati jinsi ambavyo ilivyo.
Okay.
Ni kweli kabisa wakati tunapata uhuru, historia inasema tulikuwa takriban watu milioni 8, lakini leo tunazungumzia watu zaidi ya milioni 62. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo haziwezi kuepukika, lakini haina maana kwamba serikali imenyamaza kimya, inaziona na tayari imechukua hatua na itaendelea kuchukua hatua.
Okay. Grumeti, miongoni mwa vitu ambavyo mnafanya ni kutoa elimu kwa hawa watu. Huwa mnazungumza nao kuhusiana na hii changamoto iliyopo, namna ambavyo wanaweza wakaendelea kuishi pembezoni na kufanya shughuli zao bila ya kuathiri hizi hifadhi ambazo wanapakana nazo.
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji kwamba tunatoa hiyo elimu, lakini pia program ambayo pia Grumeti imekuja nayo kama mdau wa Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba changamoto kubwa pia ni mifugo, kwamba jamii ambayo zinaishi pembezoni wengi ni wafugaji, hasa kwenye maeneo yetu ya mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti, wengi ni wafugaji na wana mifugo mikubwa mingi tuseme.
Okay.
Kwa hiyo tumekuja na mradi ambao unaitwa Climate Resilient.
Okay.
Tunajua kuna mabadiliko ya hali ya hewa na malisho yanakuwa ni changamoto.
Ndio.
Hivyo tuna katika kutoa elimu, lakini pia tunatoa ng'ombe wa tunasema ni improved breed, kwamba unafuga ng'ombe wachache unapata manufaa makubwa. Kwa hiyo tumeanza huo mradi tangu mwaka juzi, tunatoa kidogo kidogo, tunawapa jamii ng'ombe ili kusaidia kupunguza ile idadi ya mifugo mingi. Kwa hiyo unafuga ng'ombe wachache wenye faida kubwa. Kwa hiyo kama Grumeti Fund imetoa hao ng'ombe kwa baadhi ya wananchi, na ni mradi ambao unaendelea, ambao tunaendelea, itasaidia kupunguza hata huo mgongano kwamba maeneo ni machache, maeneo ya malisho yanapungua na sisi tunaongezeka, lakini tukifuga kitaalamu ng'ombe wachache tunakuwa na maziwa na nyama za kutosha. Kwa hiyo inasaidia kucompensate ile idadi ya ng'ombe kubwa ambayo wananchi wanaifuga. Kwa hiyo tumejaribu kubadilisha hiyo mindset kwamba watu waepukane na ufugaji wa mifugo mingi. Kwanza maeneo hayatoshi kama yalivyo, lakini malisho pia yamepungua. Na kingine kinachopunguza malisho pia ni mimea vamizi.
Okay.
Tunaita invasive species. Maeneo ambayo yamekuwa ardhi imeliwa na mifugo sana, manyasi hakuna, kwa hiyo mimea vamizi imekuwa mingi, kwa hiyo nyasi tena hakuna. Kwa hiyo pia tunaendelea kutoa elimu namna gani tunaweza tukakabiliana na hiyo mimea vamizi kwenye hayo maeneo. Ndani ya hifadhi tunafanya kwa kuiondoa kila siku, lakini sasa nje ya hifadhi jamii inatakiwa ifahamu hilo, lakini pia itusaidie kuondoa. Tuna mimea vamizi ambayo tunapambana nayo kwa upande wetu ni kama mitano, lakini mikubwa tuna, kwa Kiswahili nitahitaji kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili nadhani itakuwa changamoto. Kuna mikaya ambayo tunaita Lantana camara, tuna Chromelaena odorata, tuna Tithonium, tuna cactus. Hiyo ni baadhi ya mimea vamizi ambayo pia imechangia kuharibu eneo la malisho, na hiyo imesababisha watu wanaona eneo lililohifadhiwa ni bora zaidi na lina malisho, hivyo wanatamani kupeleka mifugo yao kule ndani.
Okay.
Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu pia kwamba hiyo mimea tuchukue jitihada za kuitoa, na inaweza ikatolewa kwa namna mbalimbali, kwamba inaweza ikafyekwa, lakini Chromelaena na Lantana camara pia tumeona kwamba inaweza ikatengenezwa mkaa, ikaleta mkaa mbadala. Kwa hiyo hiyo pia imesaidia na jamii imeitikia chanya. Tuna kijiji kimojawapo, nitolee tu mfano kijiji cha Makundusi, kama Grumeti Fund tumeshirikiana nao katika kusaidia kusafisha eneo lao la malisho.
Ndio.
Kuna acacia ambayo imevamia eneo lao la malisho, kwa hiyo hakuna nyasi, lakini Grumeti tumeshirikiana nao na sasa hivi hilo zoezi ni zoezi ambalo linaendelea kuhakikisha hiyo mimea inafanywa, lakini inafanywa chini ya monitoring ya watu wa ecology.
Okay.
Kwa hiyo wataifanyia na itasaidia kupunguza hiyo changamoto ya ugomvi kati ya wahifadhi na jamii ya wafugaji.
Sawa, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, tuanze na bodi ya utalii.
Hususan hapa kanda ya Ziwa, una jambo gani la kuambia Watanzania wanaozunguka kanda ya Ziwa, hususan kwenye swala zima hili la sekta ya utalii?
Sawa sawa, asante. Jambo la kuambia Watanzania wenzangu ambao wananisikiliza popote pale Tanzania nzima, pengine na nje ya Tanzania kama wapo.
Ndio.
Ningependa kuambia kwamba utalii unawezekana, hasa utalii wa ndani. Ile dhana ya kusema utalii ni kwa wageni tu tuweze kuiondoa na tuweze kuamini kwamba utalii unawezekana na tujenge ile tamaduni na taratibu ya kutalii. Na itajengwaje? Napenda tu niwashauri.
Ndio.
Utalii ni kitendo cha kupanga, sio kitendo cha kurupuka leo ukasema leo nitaenda Sanaa. Waweze kuwa wanaweka mipango. Sasa hivi Watanzania wamejifunza njia za kuweza kumanage pesa, kipato chao.
Ndio.
Unakuta mtu anapanga, anaweka kibubu, anasema labda anataka kununua kiwanja, anataka kufanya nini. Kwa hiyo iwe ni sehemu ya bajeti zao. Mwaka unapoanza, mwaka wao unapoanza wa mipango, waweze kuweka kuwa na tamaduni ya kusave kwa ajili ya utalii.
Okay.
Wasiwe pengine hela kupatikana kwa pamoja inaweza kuwa ngumu, lakini ukisave kidogo kidogo, labda ukajiwekea 2,000 kila siku au baada ya kila wiki, ukasema nataka kwenda hifadhi ya taifa Serengeti au hifadhi ya Burigi Chato au kwenda sehemu yoyote ya kivutio cha utalii, inawezekana. Kwa hiyo waweze kujenga taratibu ya kuweza kusave kidogo kidogo na kuweka bajeti kwa ajili ya utalii. Utalii unawezekana. Na kwenye utalii sisi tunasema ni ukija kutalii kwanza utakuja kufurahia. Sasa hivi kumekuwa na changamoto ya afya ya akili kwa Watanzania wengi ambao tunakuwa na mawazo mengi, changamoto nyingi, hatuna muda wa kupumzika, hatuna muda wa kurefresh. Kwa hiyo nilikuwa na washauri Watanzania wenzangu waweze kuichukulia sehemu za utalii. Sisi tumehifadhi mazingira katika hali ya asili ya kumwezesha mtalii aweze kija, akifika huku anaweza kurefresh.
Okay.
Hata wewe ndugu mtangazaji, ukifika kwenye utalii utaweza kurefresh. Unaona kila kitu katika mazingira ya asili, hewa safi, huduma nzuri. Kwa hata kila kwa mwaka mara moja au mara mbili waweze kutenga hizo, kuwa na tamaduni ya kuja kutembelea maeneo ya vivutio. Serikali imeweka fedha kubwa kuweza kuyahifadhi na kuyatunza ili sisi tuweze kuyafurahia. Ndio maana tumesema tuna kauli mbiu kwenye wizara yetu, tunasema tumerithishwa tuwarithishe.
Okay.
Sisi tumekuta waliotutangulia wameweza kuhifadhi, na sisi kama tuliopewa dhamana na serikali tunaendelea kuhifadhi kwa ajili ya Watanzania wote waweze kufurahia huo uhifadhi. Kwa hiyo waweze kujenga taratibu ya kuweza kutembelea maeneo ya vivutio vyetu, na wakija kule kama nilivyosema wataenjoy, unasahau stress, unaweza kurefresh. Kitu cha pili, unachangia uchumi wa nchi yetu. Na kitu cha tatu, unajifunza.
Okay.
Kunasema learning is a process, continuous process. Ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ukija kwetu unajifunza zaidi mimea, ndege, wanyama na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo waweze kutenga muda wao na bajeti yao kwa ajili ya kutembea. Kama nilivyosema awali, wajitahidi kuweza kufanya kwa makundi. Popote pale ulipo una marafiki katika saiko yako ya maisha, una marafiki zako, tunasema washikaji wako ambao unaweza kuwa 10, 5. Jipangeni kati ya vitu mnavyovifanya, jipangeni mseme labda leo tunaenda Mikumi, leo tunaenda Ngorongoro, leo like mwaka huu tunaenda Serengeti, mwaka huu tunaenda hivyo yani. Inakuwa inawezekana zaidi kuweza kutalii na kufurahia utalii wetu.
Okay.
Na vile vile waweze kufika, kwa mfano kama watu ambao wako Mwanza au kanda ya Ziwa, kama alivyosema mhifadhi, tunazo hifadhi 9 na hizo hifadhi zina ofisi. Kwa ambao wako kwenye maeneo yale waweze kufika kwenye ofisi zetu kupata taarifa zaidi. Na vile vile serikali inaenda digital sasa hivi.
Okay.
Tuna platform kwenye mitandao ya kijamii, tuna pages, tuna post update kila siku, waweze kutembelea kwenye hizo pages zetu. Kwa mfano hifadhi ya Tanzania, akiandika tu hifadhi ya taifa Tanzania ataweza kuona, bodi ya utalii Tanzania ataweza kuona. Pengine akienda akinaro down akaandika hifadhi ya taifa kisiwa cha Saanane ataweza kuona page yake.
Okay.
Wanakuwa wanaposti vitu kuweza kuhamasisha wananchi.
Sawa.
Karibuni sana kwenye utalii.
Sawa.
Tunasema utalii unaanza na mimi na utalii unawezekana.
Sawa, mhifadhi, kwa sekunde kadhaa, kwa nini mtu atembelee hifadhi zilizopo kanda ya magharibi?
Aha, kama nilivyosema, hifadhi za kanda ya magharibi, kila hifadhi ina upekee wake na muonekano wake. Kwa hiyo unapotembelea hifadhi za kanda ya magharibi Kwanza utaweza kushuhudia na kuona ule uumbaji wa Mwenyezi Mungu, kuona vitu mbalimbali na vivutio mbalimbali.
Okay.
Lakini pia unapotembelea hizi hifadhi unaweza kuburudika na kujiburudisha kulingana na mandhari na mazingira utakayoyaona.
Okay.
Lakini pia unaweza kupata fursa ya kuwekeza kwenye maeneo haya. Kwa hiyo tuwakaribishe kwa ajili ya kujionea maumbile, namna Mwenyezi Mungu alivyoumba hivi vitu, lakini kwa ajili ya kutembea na kupata fursa za uwekezaji.
Okay. Grumeti, tukimalizia hapo Grumeti Fund, tunaondokaje hapa? Mmekuwa mkifanya shughuli mbalimbali mkihusiana na jamii ambazo zinazunguka hayo maeneo. Wito wako ni upi kwa jamii hizo?
Sisi kama Grumeti tunaendelea kutoa wito kwa jamii, hasa kwenye kushirikiana na taasisi za uhifadhi kwenye kuhifadhi wanyamapori, maana hizi ni rasilimali ambazo tumepewa, tunahitaji kuzilinda kwa moyo wote, lakini pia tunazijua faida ambazo zinapatikana. Kwa hiyo tushirikiane na serikali katika kuhifadhi wanyamapori.
Ulizungumzia swala la Grumeti Reserves. Ni kitu gani?
Grumeti Reserves ni tuseme ni sister company ambayo inafanya kazi kwa pamoja na Grumeti Fund, lakini yenyewe inadili na utalii moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Ambapo wanahifadhi wanyama bila shaka.
Yes, uhifadhi wao wanafanya utalii moja kwa moja, sisi tunafanya kazi za uhifadhi moja kwa moja.
Asante. Mtazamaji, tulikuwa tukizungumzia mafanikio katika sekta ya utalii hapa, tukigusia sekta mbalimbali ambazo zimetajwa, lakini pia ushiriki wa sekta hii ya utalii katika maadhimisho ya Nane Nane ama katika sikukuu ya Nane Nane ambayo inaendelea huko katika viwanja vya Nyamahongolo. Na hapa studio nilikuwa na Albert Mzirai, kamishna msaidizi wa hifadhi TANAPA Kanda Magharibi. Asante sana mhifadhi. Lakini Roda Michael Kabarua, huyu ni mkuu wa kanda ya Ziwa, Bodi ya Utalii Tanzania, asante sana. Lakini Domina Marco Mgelwa, yeye ni afisa mahusiano kutoka Grumeti Fund, asante sana. Lakini pia asante mtazamaji wewe ambaye umetuma ujumbe mfupi, samahani kwamba sijasoma ujumbe wako na ambaye sijapokea simu sababu muda kidogo sio rafiki. Twende mapumziko mafupi, tutakaporejea hapa tutaendelea na kipindi cha Tuongee Asubuhi.